Unaambiwa sakata la kiungo Fei Toto halikumwacha salama kocha wa klabu ya Yanga ambaye alieleza wazi taarifa za Fei Toto zilimshtua kweli kweli. Anasema taarifa za Feisal Salum Toto zilinishtua sana. Hata hivyo, aliendelea kueleza kwamba akili yake kubwa aliielekeza kwenye mchezo wao dhidi ya Azam ambapo Yanga waliibuka kidedea kwa ushindi wa bao 3-2 dhidi ya wenyeji wao Azam, huku mashabiki wa klabu hiyo mara baada ya kuona matunda na kile walichokuwa wakitaka kukiona kutoka kwa Aziz Ki walijikuta wakiimba hatumtaki Fei Toto, ambapo mpaka hivi sasa msimamo wa ligi bado Yanga yupo kileleni, anapigwa na baridi, huku akimwacha mpinzani wake Simba kwa pointi 9 ambaye anashika nafasi ya pili. Jambo kubwa lililozua majadiliano makubwa katika mitandao ya kijamii inaelezwa kwamba je, ushindi wao dhidi ya Azam umepelekea wamsahau kabisa Fei Toto? Kwa maana wengi wanasema Yanga bila Fei Toto bado itaendelea kufanya vizuri na hakuna umuhimu wowote wa Fei Toto. Bila ya Fei Toto Yanga itaendelea kuperform vizuri. Ni kweli hayo ayasemayo, tayari pengo la Fei Toto limezibika ama ni papatu papatu za hapa na pale? Ndani ya siku zijazo kutakuwa na uwezekano wa wanayanga kumkumbuka Fei Toto. Dondosha maoni yako kwenye comment section.